Tanzania leo imeungana na nchi nyingine duniani kuadhimisha siku ya hedhi salama duniani, ambapo wadau na wanaharakati mbalimbali wameendelea kupaza sauti ili jamii itambue umuhimu wa hedhi na hivyo kuondokana na upotoshwaji na unyanyasaji dhidi ya mabinti na wanawake. Mkurugenzi wa wanawake na watoto Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Faustina Nilani akizungumza siku hiyo amesema wakati umefika kwa jamii kulipa umuhimu suala la hedhi, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha mila potofu zinapingwa na kina baba wanashirikisho vya kutosha.
Na changamoto hizi za mila na desturi zimepelekea wanawake na watoto wa kike kupata madhara makubwa yatokanayo na kutokupata vifaa sahihi kwa ajili ya kujihifadhi wakati wa hedhi, kwa sababu halizungumziki. Kwa hiyo hata jamii imekuwa ni ngumu kuandaa sera na mipango ambayo inaweza ikasaidia katika kutatua changamoto hizi. Tunapozungumza masuala haya, wakati mwingine jamii imemwona huyu mwanamke au msichana anayepita kipindi cha hedhi kuonekana kama ni kipindi ambacho hatakiwi kufanya mambo muhimu, kwa sababu inaonekana kama ni mchafu, inaonekana kwamba mila inamkataza, labda wengine hata kuvuka mto wanaona kama itakuwa ni kama laana, lakini wengine pia wanaona kwamba hutakiwi kugusa vitu, na kuna wengine wamediriki kusema kwamba ukiwa katika hedhi hata ukishika maziwa yanaganda. Kwa hiyo ni imani ambazo zimejengeka katikati ya jamii yetu.
Amesema kanisa limeendelea kufanya jitihada mbalimbali kuhusu masuala ya afya, hususan katika kutoa elimu kwa makundi kadha wa kadha, huku akitoa rai kwa wadau kuyafikia pia makundi maalum kama vile walemavu pamoja na wale walioko gerezani, ili na wao waweze kujisitiri vizuri wanapokuwa katika hedhi.
Lakini pia bila kusahau walemavu. Walemavu pia wanapitia changamoto mbalimbali wakati huu wanapokuwa katika siku hizi za hedhi. Kwa hiyo sisi kama jamii, kanisa na wadau mbalimbali tuone ipo haja ya kuwasaidia walemavu ili waweze kujikimu katika kipindi hiki cha hedhi. Na mwisho kabisa, kuna wanawake wenzetu na mabinti waliopo magerezani wanapitia changamoto kubwa sana. Kama nilivyotangulia kusema, upatikanaji bado ni changamoto wa vifaa hivi. Basi jamii nzima tuone umuhimu wa kufanya ile kujitolea. Tunapojitolea hata wakati wa birthday, una birthday yako, hebu chukua boksi la taulo za kike, peleka magerezani.
Aidha, katika maadhimisho hayo, mke wa makamu wa rais wa Tanzania Mama Mbonimpaye Mpango ameongoza viongozi mbalimbali wa serikali na mashirika kushiriki mbio za hedhi salama za kilomita 5 kutoka viwanja vya Mwanga Community Center mkoani Kigoma. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema hedhi ni tunu na msingi wa afya, dhamiria kuwekeza katika nyanja zote. Na sasa tuelekee mkoani Dodoma.